Okay, leo tunaye Ostaz Juma na Musoma kama kawaida yetu Bongo5 tunamleta huyu sasa hivi ni mdau wetu mkubwa sana toka enzi zile za muziki, lakini sasa hivi amebadilika sana sasa hivi. Ni mtu ambaye amekuwa akitoa mawaidha mbalimbali kuhusiana na dini ya Kiislamu, kwa sababu pia alienda tena kurudi shule kusoma. Baada ya kusoma kwa muda mrefu, sasa hivi ameongeza ameongeza ameongeza. Ostaz Juma, habari yako?
Salama, alhamdulillah. Na wewe vipi hali yako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunaona janga la corona hivi kidogo limepita, hata wewe upepo kidogo bila shaka ulikupitia pitia.
Sio corona, ila ni jina la corona ndio limepita. Kwa sababu corona ilikuwa hakuna. Ila ni jina la corona ndio ilikuwa likitrend kwenye mtandao. Ila corona yenyewe kama corona tulikuwa tukikusudia tukijua sisi kulikuwa hakuna.
Okay.
Kulikuwa hakuna mzee. Mbona niangalia sana? Hamna kabisa corona.
Okay, Ustaz. Okay, kama unavyosema corona hamna, lakini bila shaka hali ya hofu na nini kwako ilikuathiri kwa namna moja nyingine?
Kwa kweli bwana, wallahi mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli ana thamani kubwa sana. Na hili nalisema kwamba kwa maana gani? Kitu chochote chenye thamani huwezi kukijua haraka haraka. Kuna baadhi ya mambo ukimfuatilia vizuri mheshimiwa utajua rais ni hatari. Rais John Pombe Magufuli kawaokoa wananchi wengi. Mmoja wapo ni mimi, kwa sababu mimi bwana, ile hofu nilikuwa nayo na ile wasiwasi nilikuwa nao, basi mimi kuna wakati nilikuwa najihisi mimi na corona kabisa. Wallahi, yani ongea story ya ukweli, si kama hata familia yangu kama watasikia hii interview watajua hichi ninachokiongea ni cha ukweli. Maana nilidata. Nishe kuumwa kichwa tofauti na kumbe ni mawazo, alafu na baadhi ya matatizo mengine ambayo labda nilikuwa na labda si labda UTI, mtu anaweza kuambia ni corona. Lakini siku ambayo nimepona ni siku ambayo rais amepima mapapai. Siku yaliyopimwa mapapai zikapimwa mbuzi zikakula na corona, siku hiyo mimi niliruka kuanzia hapo mimi sikuanza sikuvaa tena barakoa wala sikutembea na sanitizer mfukoni. Lakini mimi mabegi yangu ya kwenda nayo chuoni nilikuwa na sanitizer kama 2 3, nyumbani nimejaza hivi. Kuanzia siku hiyo sikutembea na sanitizer wala barakoa. Lakini nashangaa kumbe kweli hamna corona. Na nilikuwa naogopa kuja Dar es Salaam. Yeah, nilikuwa naogopa kuja Dar, maana nilikuwa nikisikia habari na hatari bwana. Kusema kweli corona kama alivyosema rais hakuna, ila ni jina la corona ndio lipo.
Okay. Na sasa ndio hivyo, upepo nadhani umeishaisha sasa hivi, hali zimeanza kurejea, watu wameendelea kurudi makazini. Kwako sasa hivi maisha yameanza kurejea sasa baada ya hofu na nini?
Unaposema kwamba watu wameanza kurejea kwenye makazini kana kwamba na sisi tulikuwa karantini. Sisi hatukuwa karantini.
Watu walikuwa nyumbani kwa hofu, si unajua zile ni kabla utoke kabisa.
Baadhi ya watu wengi wao walikuwa ni wapinzani. Na wapinzani kwa hili nimekuja kugundua kwamba wapinzani wa Tanzania sio wapinzani wa kweli. Kwa sababu jambo la haki na jambo la ukweli kabisa linaonekana la ukweli, wao wanapinga tu. Kwa sababu kama kwa mfano Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipotangaza na kusema kwamba walitumia akili ya kujaribu kuyapima mapapai na mbuzi kuangalia hivi vipimo viko sawa sawa, lakini kwenye mitandao wapinzani wanacheka, wanashangilia, mapapai yana corona, mbuzi yana corona. Wao ni mpinzani wa akili kweli? Hadi wanaowafuata hawa pia hawana akili, nakwambia ukweli. Kwa sababu kitu kama hicho tuone kweli, tumshukuru rais kwa sababu hata wao wenyewe walikuwa na hofu, kama ni kufa wangekufa, au wapinzani wasingekuwepo duniani kwa hofu waliokuwa nayo, wangekufa kabisa. Lakini rais huyu kaleta faraja kwa Watanzania wote na Mwenyezi Mungu kamwafikisha rais huyu. Kwa hili nikwambie ukweli, kwa hili nikwambie ukweli, rais wetu sio Muislamu, lakini Waislamu wote wanampenda rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Magufuli kusema kweli kawafurahisha watu bwana. Na mimi kusema kweli mzee, nampenda. Yaani nampenda mapenzi ambayo hata siwezi kuyaelezea. Naomba huko uliko rais, ulipo popote pale, na kuomba ujue ninakupenda. Nakupenda familia yangu, rafiki zangu, na tunakupenda Watanzania wote. Au wanaokupinga, wanaofanya unafanya mambo mazuri yanaonekana, wao wanapinga tuna mazuri unayofanya. Hawa si wapinzani. Hawa si wapinzani wa ukweli. Tungewaona ni wa kweli, wakawa wanajaribu kuyasupport mambo wanayofanya mazuri, wakakiri kusema rais unafanya jambo la maana hapa, kweli anafanya jambo la maana, lakini wao kila kitu wanapinga.
Hadi wafuasi wao pia mzee, naomba nikwambie hivyo, watakuwa hawana akili. Rais, kusema kweli nakupenda sana.
Okay. Okay. Ostaz Juma, turudi sasa kwenye maisha ya kawaida. Hapo awali ulikuwa una support sana music na umesupport sana wasanii wengi sana. Wengi ambao kila mtu anajua nadhani hilo. Lakini sasa hivi tumeona uko benchi sana na unafanya vitu vyako vya kiimani na nini kusaidia. Lakini leo nataka nikuhoji kuhusiana na issue za mipira. Tumeona sasa hivi kuna wawekezaji wakubwa wanawekeza kwenye mipira, wengine kwenye mamisi, unakuta ni Waislamu. Lakini Waislamu mara nyingi tumeonekana tuko nyuma sana kwenye issue za kusupport Waislamu wenzetu. Kwenye issue ndio maana kama sadaka au zile zaka ambazo watu wanatoa 500, 200. Watu wanatoa mamilioni.
Yasini, katika siku ambayo umeniuliza swali zuri na sikutegemea kama ungeniuliza swali hili, nafikiri Mwenyezi Mungu amekuafikisha. Ninaposema kukuafikisha, kwa maana kwamba amekuafikisha na vile ulivyoniuliza. Naomba nizungumze kidogo hapo. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa timu ya Simba. Ni mshabiki mkubwa sana wa timu ya Simba. Lakini pamoja kwamba naishabikia Simba, hakuna mchezaji hata mmoja ninayemjua kwa jina. Kwa sababu gani? Siwezi kuacha leo baadhi ya Waislamu wengi na watoto wa Kiislamu, ukimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba yake ni nani, hakuna anayemjua. Ukimuuliza watoto wa Mtume ni wangapi, hajui. Mtume amezaliwa wapi hajui. Lakini anaweza kukuambia mchezaji fulani amezaliwa sehemu fulani, kijiji fulani, mama yake amekufa mwaka fulani, baba yake alikuwa hivi, ni tajiri kiasi hiki na hiki na hiki. Kwa kweli huo mimi naona siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi ni mshabiki wa Simba, wallahi, na tena naipenda sana Simba, lakini sijawahi kupata nafasi ya kukariri wachezaji, na nafasi hiyo sina. Na bahati nzuri mimi ushabiki wangu katika Simba huwa napenda tu matokeo. Huwa sina ile morali, sio kwenda kwenye uwanja. Japo wa mashabiki tunasema huyu si mshabiki bwana, acha asitudanganye. Mimi ni mshabiki jamani wa Simba tena sana. Lakini leo nataka nichukue nafasi ya kuzungumza na Mohamed Dewji. Huyu jamani ni Muislamu mzuri sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa na mali nyingi sana. Na hakuna asiyemjua Tanzania na nje ya Tanzania kwamba ana mali nyingi. Na ni kijana na umri mdogo sana. Na umri huu kijana huyu alitakiwa pia autumie katika dini yake. Natamani sana afahamu hilo. Na pesa alizokuwa nazo pia angetumia nguvu nyingi kujenga misikiti, kusaidia madrasa, kujenga madrasa. Leo ukienda Tanga brother, kuna madrasa inaitwa Shamsu Maarif. Ipo Tanga pale Duga. Kwa shekhe mkubwa anaitwa Sheikh Samir Sadiq bin Ahmedi. Huyu Sheikh Samiri ni mwanachuoni mkubwa sana, au ni mwanavyuoni, ni mwanavyuoni aliyesoma sana, anasomesha sana. Na hawa watu wamejitoa kwa ajili ya Allah, wamejitolea kwa ajili ya Mungu tu. Madrasa ni kubwa, lakini utakuta watoto wa Kiislamu wametoka sehemu mbalimbali, wametoka Kondoa, wametoka Singida, wametoka wapi, ni wanafunzi wengi zaidi ya 700. Lakini wote brother unakuta wanakaa chini. Wanafunzi hawana hata vitabu. Wanafunzi wanasoma Qur'ani wamekaa chini. Leo Mohamed Dewji akitembelea Tanga, akatembelea chuo kama hiki, ana uwezo mkubwa sana kusaidia. Hata wanafunzi wakakaa sehemu nzuri, vitabu vikanunuliwa. Bila hivyo kuna madrasa nyingi, kuna Tamta, kuna Tamta sijui Shamsia, muona. Hata aenda akafungua maktaba za vitabu. Leo Tanzania tunaonekana tuna elimu kwa sababu hatuna maktaba. Hakuna chuo chochote utaenda hapa Tanzania utakuta maktaba ya chuo. Hakuna. Lakini ni kiasi kidogo sana cha pesa ambacho mtu anaweza akaenda pale akauliza mashehe, mimi nataka nitoe sadaka yangu lakini nifungue maktaba. Hii maktaba iwe ni ya chuo, isiwe ya mtu maalumu. Vitabu viandikwe vitabu majina yake, viagizwe, viletwe. Wanafunzi wanasoma, wanarejea maktaba kutafuta masala. Utaona elimu ya dini Tanzania imekuwa kwenda juu sana. Imekuwa sana. Mashehe zetu wa Mungu amewapa elimu kubwa, lakini vitabu hawana. Na utakuta matajiri wa Kiislamu wanashabikia mpira, utasikia Mo ametoa bilioni kadhaa, Mo katoa bilioni si ngapi, Mo kafanya bilioni ngapi. Kwenye Uislamu hakuna. Na ina imani kama Mo angekuwa amefanya kwenye Uislamu zaidi pia kama anavyofanya kwenye mpira, tungekuwa tunaona kwenye mitandao. Kwa sababu Mo ni mtu anayependa mitandao. Mo ni mtu ambaye hawezi fanya kitu bila kuposti. Nimemfuatilia sana Mo.
Ametembea, amekwenda na marais wote nafikiri wa Afrika. Kila rais lazima posti. Sasa katika sehemu ambayo inatakiwa posti zaidi ni sehemu zenye kheri kama hizi. Pamoja tumefundishwa kwamba sadaka au jambo la kheri ukilifanya mkono wa kushoto usijue, lakini katika zama hizi fanya ili iwe ni sababu ya wengine kukuiga. Mo kajenga msikiti na mimi najenga msikiti. Mo kajenga madrasa na mimi najenga madrasa. Mo kasaidia watoto wanakaa juu ya viti au madawati na mimi nafanya hivyo. Sasa leo watu wanataka watumie hii hadithi ya kwamba utoe sadaka mkono wa kushoto usijue, kuto kufanya mema. Ukimuuliza hasa wamesema ufanye kwa siri siri. Hakuna. Kwa hiyo naomba kina Mo na mwingine aliyekuja juzi juzi hapa GSM nani huyu? Khalid sijui.
Karibu.
Ghalib.
Wa GSM.
Huyu jamaa pia ni Muislamu Mwarabu kabisa rafiki yangu. Wallahi nawaomba ndugu zangu Waislamu wenye uwezo, jitoleeni kwa Allah. Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 ila 70. Nyumri za umati wangu, nyumri ni wingi wa umri. Kwamba nyumri za umati wangu ni kati ya miaka 60 70. Jiangalie wewe una miaka mingapi? Yaani mtu ameishi sana ni miaka 60 au miaka 70. Ni wachache wanaovuka hapo. Jitazame una miaka mingapi wewe? Na mali alizokupa Mungu utakufa utaziwacha. Na utakaoachia mali hizo hujui utazitumia vipi. Allah Allah, muogope ni Mungu katika mali zenu. Mungu atawauliza, ewe Mohamed Dewji, ewe Mohamed Dewji, ewe Ghalib, Ghalib unasema eh?
Karibu.
Muogopeni Mungu juu ya mali zenu. Allah atawauliza mali zenu mmezichuma vipi na mmezitumia vipi. Mungu atawaulizeni mali zenu mmezichuma vipi na mmezitumia vipi. Tafuteni madrasa nyingi jamani. Tanga sasa hivi, Tanga ndio sehemu tunaweza kusema ni headquarter, ndio mahala ambako watu wamejitoa kusomesha dini hasa. Tanga kuna ilmu bwana, Tanga kuna ilmu wallahi, Tanga kuna ilmu. Mufti wa Tanzania ametoka Tanga. Mashehe wakubwa wakubwa wanaoswalisha misikiti hapa Dar es Salaam wote ni wakina Tanga, wa kutoka Tanga. Mashehe unawajua wote wakubwa wakubwa, ukitaja mashehe wengi ni kutoka Tanga. Tanga wanasomesha dini jamani, njooni mtembelee vyuo vya Kiislamu Tanga. Wallahi Muhammad.